Wakina Kisugu wale wanashindwa kuongea ukweli. Ile timu ya kausha damu, nitajie mechi gani watoto wa Mudi walifanya bure? Watoto wa Mudi wale unajua anashindwa kufanya bure kutokana ile timu ya ukoo, ina babu, ina shangazi, ina mjomba, ina bibi, ina kaka mtu. Sasa mmoja akikataa hapa katika hicho kikao kwamba tuwafanyie free pass, bwana hicho kiingilio hakuna. Lakini sisi kwetu akitoka engineer GSM, ina maana GSM akisema good engineer apingi, biashara imeshaisha. Na ndio maana sisi huko hatuna kausha damu. Unakijua kikoba? Kikoba unakopa leo unaanza kurejesha kesho. Sasa mtoto wa Mudi kakopa kikoba, alafu afanye mechi bure. Hicho kikoba anarejeshaje kwa mfano? Kwa wale watoto wapo kausha damu. Ukitaka uamini, watoto wa Mudi ukisikia bure utakuta 2000 mbili. Yaani mtoto wa Mudi alivyokuwa mlafi anataka mpaka 2000 mbili yao. Kwa hiyo wale wanakamuliwa, yaani kile kinaitwa kausha damu. Lakini sisi huku kwa mfano mechi ya tarehe 30, yaani ukiwa Benjamin Mkapa karibu karibu wale unanunua karanga zako za 100. Na hizo ya kijijini umekaa bana.
Nimekaa.
Unapukucha yale mahindi yale, unatia mfukoni. Alafu unaokota moja moja unatupia tu mpaka unafika uwanjani. Tena watu ambao wamefurahia hii bure, watoto wa Mudi. Kwa hiyo sisi, alafu hii msiseme bure jamani. Jamani ule uwanja unajaza mashabiki 60,000. Shilingi ngapi pale? Kwa ule uwanja hivi sasa na msanii. Wasanii wako aina hizi mbili. Msanii anapokwenda kupiga show anaulizwa, bwana tukulipe keshi au tutegemee mapato mlangoni? Sasa hata ule uwanja wameorganize na Yanga kwamba bwana huu uwanja mkitulipa keshi mtajua wenyewe wenyewe. Kwa hiyo Yanga wameenda wamewakeshi wale mameneja wa uwanja. Kama ni bure twende sasa hivi pale, twende tukaingia kama tutaingia bure. Sasa twende sasa hivi pale kama tutaingia. Utakuta MP wapo pale wanalinda uwanja. Sasa ina maana mpaka siku ya mechi ukisikia bure sio bure. Viongozi wanaamua kutupongeza sisi mashabiki tunaokwendaga uwanjani kila wakati. Kwa hiyo wanaamua kutupa free pass. Kwa hiyo tunakwenda tunabiduka kule tu. Sasa watoto wa Mudi hao ukitaka uamini bwana. Ushawahi kusikia kuna supu day duniani kote? Nyama za bure? Yes. Ushawahi kuona shamba la nyama? Yes. Sasa watoto wa Mudi hapa tulifanyaga supu day hapa. Nyinyi mlikuwa watoto wa sisi hapa. Tena tulikuwa tunasherehekea siku tumemdunda Simbilisi chuma ngapi? Chuma 5 kwa. Tulikuwa tunapewa vipande vitano vitano. Lakini watoto wa Mudi hapa tulikuwa tunawagea vipande 10 10 tena sahani mbili mbili. Kwa sababu walafi. Kama walafi, kama uamini, subiri tarehe 30 nenda pale.
Sawa sawa.
Unaniona mimi ninapofikaga?
Na kuona unafikaga mapema sana, mapema sana.
Mapema mimi nafikaga. Lakini mimi naingia baada ya Yanga kuingia uwanjani. Lakini watoto wa Mudi wakiingia hata nje watulii wanaona kama uwanja unajaa vile.
Sasa
Yaani shughuli sio yao, masifuria kaka kaka.
mtihani huu leo kazi kubwa. Bwana, tumesikia mazungumzo hapa afisa habari rais umesema
Rais wa wasemaji wote.
Alisema bwana kwenye kikosi cha Mamelodi cha mseto wachezaji 6 wa Yanga wanaingia hadi 7. Wewe una hebu nitajie wachezaji 7 mbona wanaingia kikosi cha kwanza cha Mamelodi pale kutoka Yanga.
Mbona swali lako jepesi tu.
Jibu.
Master Pacome anaanza kabisa yule shehe. Master Pacome Zua Zua anaanza. Asimjua Zua Zua ni nani bwana yeye. Khalid Aucho Doctors pale kati kiungo bora kabisa anaanza. Mzee wa kukongo simu anaanza kabisa pale. Black Footers pila winome. Aziz Ki mguje. Ukitaka uulize muulize Manula kule. Ndo anajua shughuli yake. Yao yao jeshi anayekaba mpaka beki anayekaba mpaka comment za kwenye Instagram yumo. Unashindwa kumsahau Djigui Diarra anadaka mpaka upepo. Anakosekanaje pale kwa mfano? Nimekwambia hivi, mishale, wewe ukiniambia mishale, nyewe utakuja kuniletea mechi ya Azamu. Ule mtego. Na ndio maana tumemwambia tumemwandalia surprise Mamelodi Sundowns. Alafu ukija hapo kuna afisa kuchomekea. Afisa Max Nzengeli. Alafu kuna mwamba yule alokuja sasa hivi ambao Toto Muda alisema kazeeka. Anakosekanaje? Tena sio sita tu. Oses, mimi namuita Oses Mane. Unamjua Oses Mane? Oh, kula huyo. Yule anaitwa Oses Mane. Alafu kuna mwamba. Mimi namuita Mwite mwamba. Sasa hivi kwenye kombe la ligi ya mabingwa ana chuma zake mbili. Unamjua nani? Unamjua nani? Sema master unamalizia kabisa. Sema Sasa unaposema kwamba eti hamna wachezaji ambao wanakwenda kuanza kwenye kikosi cha Mamelodi. Bwana. Kwanza huyo mtu anayezungumza maneno hayo, muangalie muda alioongea, unaweza kukuta jioni kashakunywa mkangafu na wanzu, kashakunywa rubisa, kashalewa. Nimekwambia Mamelodi Sundowns acha aje, tukusa kumdifule mapema hela ipa. Tunampa zile ngumi hapa kati, lazima akae. Ngoja, bastola nimeiacha kule nyumbani sasa hivi nakokiwa vibaya vibaya na mayai ya kufa mto. Ndio maana nimekwambia wae wote afisa habari wetu. Ama mbambamba. Na sasa hivi huyu ni rais wa wasemaji wote, na ame huyo ame ambaye mnamuita nyinyi si rais ame bwana ame.
Ahmed Ally.
Tena yule sasa hivi ni semaji la mawizard.
Semeni sasa hivi yule anaitwa semaji la mawizard, kwa sababu hata kafu kule juzi anasema Tanzania yaingiza timu mbili, lakini imeingiza timu moja na mchawi mmoja. Tena ile amezungumza Kiingereza. Nizungumza Kiingereza? Nizungumza Kiingereza?
Zungumza Kiingereza.
Zungumza Kiingereza.
Kutubia.
Hapo unajua nyinyi. Okay, mimi nazungumza Kiingereza kama ifuatavyo. Unajua mimi si rais wote Tanzania bwana. Semaji la kafu la kuji Tanzania. Nazungumza kile kaherufi kale alikozungumza kadogo kadogo kale kafu hapo. Kafu hao kwenye ukurasa wao. From to Tanzania to mawizard to Lion Cat. Sijui tumeelewana? From to Tanzania Lion Cat to wizard. Sijui tumeelewana sijui.
Sijaelewa chochote hapo.
Nizungumza tena. From to Tanzania, ngoja, from to Tanzania ma wizard we are lion cat.
Kiswahili, tumia Kiswahili bwana.
Unajua maana yake?
Hapo mimi sielewi.
Kwamba Tanzania imeingiza timu moja na mchawi mmoja, kwamba lion ni simba. Lion si Kiingereza, ila kwa Kiswahili ni simba, ambao wale ni wanyama. Na ndio maana mpaka sasa hivi yule waziri alivyosema tuungane, kwani wale watoto wa muda wamekatika mikono? Jamani, Mama Samia naomba nisamee bure, na yule waziri naomba nisamee bure. Sio kushangilia wanyama jamani. Jamani tuombeane radhi jamani. Jamani hata kwenye andiko ya imeandikwa kabisa. Kila munu, hapa nazungumza Kiruga sasa. Kila munu atabeba msalaba wake. Yaani kila munu ategulu msalaba gwakwe. Watoto wa Mudi wana mashabiki zake na sisi tuna mashabiki zetu. Si ndio hivyo jamani? Kwa siku ya Ijumaa ukitaka kujua watoto wa Mudi wanatuonea geli jamani, pita hata mtaani huko. Jamani watoto wa Mudi wanazungumziwa sasa hivi. Jamani sasa hivi habari ya mjini ni Yanga Mamelodi. Na hii inazungumziwa kwa sababu tumekutana miemba tupu.
Sasa rais wa Wahehe wanasema kwamba ninyi hamna uhakika wa matokeo, ndio maana mmeachia mechi muangalie bure.
Alafu matoto wa Mudi kui bure. Yaani umefurahi kuliko sisi wenyewe sasa. Nakumegea hii hapa.
Kwa nini?
Watoto wa Mudi wamefurahi kuliko tulivyofurahia sisi wenyewe. Na wakumbusha kipindi cha Manji alifanyaga free pass. Napigiwa nikiwa Majoe, watoto wa Mudi ashajaza uwanja. Nakwambia walioingia kwa wingi siku ile kwenye ile mechi ya bure utawala wa Manji, watoto wa Mudi waliingia kwa wingi kuliko mashabiki wa Yanga. Tukaja hii ya juzi juzi hii. Yanga alisema bure, ile sema alitoa masharti uwe na jezi. Watoto wa Mudi walipoingia pale wakaona kiingilio ni jezi, wakaenda kununua jezi feki. Watoto wa Mudi wakajazana kuliko mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo hata hii watoto wa Mudi huko mtaani wanakwambia mechi ya Ijumaa ya kwao hawaendi, wanaisubiria mechi ya bure. Unajua watoto wa Mudi wala kina bwana safi kabisa ndugu yangu. Shwari kabisa kama ndege la jeshi. Niko vizuri kweli kweli.
Nyuma yako akina nani hapa? Nyuma yako akina nani hapa?
Hapa bwana tulikwenda kucheza mchezo dhidi, ilikuwa na Marumo hii South Africa. Tulimnyoa. Nimekwambia hivi, hii mechi ilikuwa finali. Mechi ya kwanza alitupiga 2-1 hapa. Alafu sisi kule kwake tukaenda tukamnyoa goli moja. Hiyo mechi kama unakumbuka tukatolewa kwa kanuni au ushasahau shehe? Kwa hapa nimekaa. Alafu watu wanapompaisha yule Mamelodi wakumbuke hii mechi kwamba sisi waga tunamnyoa mtu hata kama anakwenda kukabidhiwa ubingwa. Sasa huyu Mamelodi ambaye anapaishwa bichwa, anavimbishwa bichwa mpaka anataka kupasukwa na wachambuzi wa mchongo, kitakachokwenda kumkuta siku ya Jumamosi, basi amuulize mwenzie huyu hapa. Tulimwacha siku anachukua ubingwa, tumemwacha analia siku hiyo pale. Kwa sisi ni mtu wa kumgaragaza mtu kwa anabeba ubingwa.
Sawa, bila shaka umepokea simu sasa kutoka kwa Wahehe. Wananchi wanataka kusikia Wahehe wanasemaje kwenye simu.
Wahehe wote mpaka jana juzi usiku wamenambia pale mkoani Iringa wameandaa basi kama 8. Kwa Wahehe wenzangu mpaka sasa hivi katika mkoa wa Iringa ni moja kati ya mkoa ambao wataleta basi nyingi kuliko mikoa yote. Naweza nikamwambia tena kwa Kiruga kwamba siku ya Jumamosi basi uonge kwa kweli kweli, kwa sababu tusotu kama mdufu lange huyu Mamelodi. Na waambia Wahehe wote siku ya Jumamosi hii si ya kukosa shehe. Tutakapomgaragaza Mamelodi Sundowns ni moja kati ya kuweka historia. Kwa nini tunaweka historia? Ile timu mpaka sasa hivi nimeipeleleza, kumbe inamilikiwa na rais wa CAF. Kwa rais wa CAF. Sasa huyu rais wa CAF huyu kawatia chaka wenzie, amuulize Marumo tulivyomnyoa South Africa pale anachukua kombe tunamwacha analia pale. Sasa huyu rais wa CAF anasema ile timu ni kubwa. Sasa amewatia chaka, amekuja kuwaingiza kwa mabingwa ya kihistoria. Kwa hiyo tunataka tukaweka historia. Na hisi nikiwa kule nyumbani nimepata simu maalum. Nimepata simu maalum.
Unatoa kisu.
Kabla sijatoka pana simu. Halo. Ndio muda. Mudathir. Niambie kiungo bora Afrika Mashariki na Kati. Duniani kote hakuna mtu kama wewe. Hakuna kiungo mwenye magoli mengi kama wewe.
Kuna pesa hapa makao makuu. Sawa sawa, nitakuja. Sawa sawa, mimi nishafika. Sawa Mudathir. Unakwenda kuwanyoa? Sawa sawa. Tutampelekea sana. Na hisi huyu Mudathir haya anasema siku ya Jumamosi anakwenda kumnyoa Mamelodi Sundowns. Baada ya kumaliza kumnyoa Mamelodi Sundowns, atampigia rais wa CAF kwamba umemwona mdogo wako jinsi mwanao jinsi tulivyomnyoa. Sisi ndio mabingwa sasa tunakuja huko huko kwako, tunakuja kumaliza shughuli. Kwa hiyo niwaambie Wahehe wote ambao wapo Tanzania, wako pale Iringa, zile basi walizoziandaa kama ni 20 waje nazo zote, kwamba siku tarehe 10 tunakwenda, tarehe 30 tunakwenda kuweka historia. Huyu Mamelodi Sundowns anapanda, yani yule Mamelodi Sundowns wanampandisha kichwa tu, lakini mna nani?
Unaambiwa sio Marumo yule. Wanasema sio Marumo yule.
Nimekwambia hivi, tukitoa Marumo tunamleta Belouizdad, bingwa mara tatu mashindano ya kafu. Bwana, alitupiga tatu kule, wachambuzi wa kibongo hawa hawa wakasema Yanga kwenda kumpiga Belouizdad tatu naongeze moja la ziada, ni kitu ambacho kiwezekani.
Ukimaliza ndugu yangu, uje juu hapo.
Aina nakuja.
Juu hapo.
Nije kiongozi.
Ukimaliza tu hapo. Panga kazi hapo, njoo juu hapo.
Sawa kiongozi, sawa. Nilikuwa naongea na mheshimiwa afisa habari wetu. Ana mbambamba. Na sasa hivi huyu ni rais wa wasemaji wote, na ame huyo ame ambaye mnamuita nyinyi si rais ame bwana ame.
Ahmed Ally.
Tena yule sasa hivi ni semaji la mawizardi. Semeni sasa hivi yule anaitwa semaji la mawizardi, kwa sababu hata kafu kule juzi anasema Tanzania yaingiza timu mbili, lakini imeingiza timu moja na mchawi mmoja. Tena ile amezungumza Kiingereza. Nizungumza Kiingereza. Nizungumza Kiingereza.
Zungumza Kiingereza.
Nizungumza Kiingereza.
Kutumia.
Hapo unajua nyinyi. Okay, mimi nazungumza Kiingereza kama ifuatavyo. Unajua mimi si rais wote Tanzania bwana. Semaji la kafu la kwa Tanzania. Nazungumza kile kaherufi kale alikozungumza kadogo kadogo kale kafu. Kafu hao kwenye ukurasa wao. From to Tanzania to wizard to Lion Cat. Sijui tumeelewana?
Maana
From to Tanzania Lion Cat to wizard. Sijui tumeelewana sijui.
sijaelewa chochote hapo.
Nizungumza tena. From to Tanzania, ngoja, from to Tanzania ma wizard we are Lion Cat.
Kiswahili, tumia Kiswahili bwana.
Unajua maana yake?
Hapo mimi sielewi.
Kwamba Tanzania imeingiza timu moja na mchawi mmoja. Kwamba lion ni simba. Lion ni Kiingereza, ila kwa Kiswahili ni simba, ambao wale ni wanyama. Na ndio maana mpaka sasa hivi yule waziri alivyosema tuungane, kwani wale watoto wa muda wamekatika mikono? Jamani, Mama Samia naomba nisamee bure, na yule waziri naomba nisamee bure. Sio kushangilia wanyama jamani. Jamani tuombeane radhi jamani. Jamani, hata kwenye andiko ya imeandikwa kabisa. Kila munu, hapa nazungumza Kiruga sasa. Kila munu atabeba msalaba wake. Yaani kila munu ategulu msalaba gwakwe. Watoto wa Mudi wana mashabiki zake na sisi tuna mashabiki zetu. Si ndio hivyo jamani? Kwa siku ya Ijumaa ukitaka kujua watoto wa Mudi wanatuonea geli, jamani pita hata mtaani huko. Jamani watoto wa Mudi wanazungumziwa sasa hivi. Jamani sasa hivi habari ya mjini ni Yanga Mamelodi. Na hii inazungumziwa kwa sababu tumekutana miemba tupu.
Sasa rais wa Wahehe wanasema kwamba ninyi hamna uhakika wa matokeo, ndio maana mmeachia mechi muangalie bure.
Alafu matoto wa Mudi kui bure. Yaani wamefurahi kuliko sisi wenyewe sasa. Nakumegea hii hapa.
Kwa nini?
Watoto wa Mudi wamefurahi kuliko tulivyofurahia sisi wenyewe. Na wakumbusha kipindi cha Manji alifanyaga free pass. Napigiwa nikiwa Majoe, watoto wa Mudi washajaza uwanja. Nakwambia walioingia kwa wingi siku ile kwenye ile mechi ya bure utawala wa Manji, watoto wa Mudi waliingia kwa wingi kuliko mashabiki wa Yanga. Tukaja hii ya juzi juzi hii. Yanga alisema bure, ile sema alitoa masharti uwe na jezi. Watoto wa Mudi walipoingia pale wakaona kiingilio ni jezi, wakaenda kununua jezi feki. Watoto wa Mudi wakajazana kuliko mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo hata hii watoto wa Mudi huko mtaani wanakwambia mechi ya Ijumaa ya kwao hawaendi, wanaisubiria mechi ya bure. Unajua watoto wa Mudi wala kina Kasugu, kina Kisugu wale wanashindwa kuongea ukweli. Ile timu ya kausha damu, nitajie mechi gani watoto wa Mudi walifanya bure? Watoto wa Mudi wale unajua wanashindwa kufanya bure kutokana ile timu ya ukoo, ina babu, ina shangazi, ina mjomba, ina bibi, ina kaka mtu. Sasa mmoja akikataa hapa katika hicho kikao kwamba tuwafanyie free pass, bwana hicho kiingilio hakuna. Lakini sisi kwetu akitoka engineer GSM, ina maana GSM akisema good engineer apingi, biashara imeshaisha. Na ndio maana sisi huko hatuna kausha damu. Unakijua kikoba? Kikoba unakopa leo unaanza kurejesha kesho. Sasa mtoto wa Mudi kakopa kikoba, alafu afanye mechi bure. Hicho kikoba anarejeshaje kwa mfano? Kwa wale watoto wapo kausha damu. Ukitaka uamini, watoto wa Mudi ukisikia bure utakuta 2000 mbili. Yaani mtoto wa Mudi alivyokuwa mlafi anataka mpaka 2000 mbili yao. Kwa hiyo wale wanakamuliwa, yaani kile kinaitwa kausha damu. Lakini sisi huku kwa mfano mechi ya tarehe 30, yaani ukiwa Benjamin Mkapa karibu karibu wale unanunua karanga zako za 100. Na hiyo ya kijijini umekaa bana.
Nimekaa.
Unapukucha yale mahindi yale, unatia mfukoni. Alafu unaokota moja moja unatupia tu mpaka unafika uwanjani. Tena watu ambao wamefurahia hii bure, watoto wa Mudi. Kwa hiyo sisi, alafu hii msiseme bure jamani. Jamani ule uwanja unajaza mashabiki 60,000. Shilingi ngapi?
Pale. Kwa ule uwanja hivi sasa na msanii. Wasanii wako aina hizi mbili. Msanii anapokwenda kupiga show anaulizwa, bwana tukulipe keshi au tutegemee mapato ya mlangoni? Sasa hata ule uwanja wameorganize na Yanga kwamba bwana huu uwanja mkitulipa keshi mtajua nyewe wenyewe. Kwa hiyo Yanga wameenda wamewakeshi wale mameneja wa uwanja. Kama ni bure twende sasa hivi pale, twende tukaingia kama tutaingia bure. Sasa twende sasa hivi pale kama tutaingia. Utakuta MP wapo pale wanalinda uwanja. Sasa ina maana mpaka siku ya mechi tukisikia bure sio bure. Viongozi wanaamua kutupongeza sisi mashabiki tunaokwendaga uwanjani kila wakati. Kwa hiyo wanaamua kutupa free pass. Kwa hiyo tunakwenda tunabiduka kule tu. Sasa watoto wa Mudi hao ukitaka uamini bwana. Ushawahi kusikia kuna soup day duniani kote? Nyama za bure?
Yes.
Ushawahi kuona shamba la nyama? Sasa watoto wa Mudi hapa tulifanyaga soup day hapa. Nyewe mlikuwa watoto sisi hapa. Tena tulikuwa tunasherehekea siku tumemdunda Simbilisi chuma ngapi? Chuma tano kwa. Tulikuwa tunapewa vipande vitano vitano. Lakini watoto wa Mudi hapa tulikuwa tunawagea vipande 10 10 tena sahani mbili mbili. Kwa sababu walafi. Kama walafi, kama uamini, subiri tarehe 30 nenda pale.
Sawa sawa.
Unaniona mimi ninapofikaga?
Na kuona unafikaga mapema sana, mapema sana.
Mapema mimi nafikaga. Lakini mimi naingia baada ya Yanga kuingia uwanjani. Lakini watoto wa Mudi wakiingia hata nje watulii wanaona kama uwanja unajaa vile.
Sasa
Yaani shughuli sio yao, masifuria kaka kaka kaka.
mtihani huu leo kazi kubwa. Bwana, tumesikia mazungumzo hapa afisa habari, rais umesema
Rais wa wasemaji wote.
Alisema bwana kwenye kikosi cha Mamelodi cha mseto wachezaji 6 wa Yanga wanaingia hadi 7. Wewe una hebu nitajie 7 mbona wanaingia kikosi cha kwanza cha Mamelodi pale kutoka Yanga.
Mbona swali lako jepesi tu.
Jibu.
Master Pacome anaanza kabisa yule shehe. Master Pacome Zua Zua anaanza. Asimjua Zua Zua ni nani bwana yeye. Khalid Aucho Doctors pale kati kiungo bora kabisa anaanza. Mzee wa kukongo simu anaanza kabisa pale. Black Footers pila winome. Aziz Ki mguje. Ukitaka uulize muulize Manula kule. Ndo anajua shughuli yake. Yao yao jeshi anayekaba mpaka beki anayekaba mpaka comment za kwenye Instagram yumo. Unashindwa kumsahau Djigui Diarra, anadaka mpaka upepo. Anakosekanaje pale kwa mfano?
Mishale siku hizi
Nimekwambia hivi, mishale, wewe ukiniambia mishale, nyewe utakuja kuniletea mechi ya Azamu. Ule mtego. Na ndio maana tumemwambia tumemwandalia surprise Mamelodi Sundowns. Alafu ukija hapo kuna Afsa kuchomekea. Afsa Max Nzengeli. Alafu kuna mwamba yule aliyokuja sasa hivi ambao watoto muda alisema kazeeka. Anakosekanaje? Tena sio sita tu. Osas, mimi namuita Osas Mane. Unamjua Osas Mane? Oh, kula huyo. Yule anaitwa Osas Mane. Alafu kuna mwamba. Mimi namuita Mwite mwamba. Sasa hivi kwenye kombe la ligi ya mabingwa ana chuma zake mbili. Unamjua nani?